Dada sasa ambapo tunaambiwa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars iliyopo kambini visiwani Zanzibar inatarajia kuanza kucheza mchezo wake wa kirafiki wa kwanza dhidi ya timu ya taifa kutoka Kenya Harambee Starlets Agosti 23 mwaka 2015. Tupate taarifa zaidi.
Mchezo huo wa kirafiki utachezwa katika uwanja wa Amani kisiwani Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kikosi hicho kujiandaa na fainali za michezo ya Afrika All Africa Games zitakazofanyika nchini Congo Brazzaville kuanzia Septemba 4 hadi 19 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, ofisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu TFF Baraka Kizuguto amesema kuwa Twiga Stars inaendelea mazoezi ya kutwa mara mbili katika viwanja vya Amani na Fuoni chini ya kocha wake mkuu Rogasian Kaijage kujiandaa na fainali hizo za michezo ya Afrika. Wachezaji wote waliopo kambini wapo katika hali nzuri wakiendelea kujifua na michezo ya Afrika.
Timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ambayo ipo kambini kisiwani Zanzibar kujiandaa na fainali za michezo ya Afrika inayofahamika kama All Africa Games, ikiwa na takribani siku 5 kisiwani Zanzibar, natazamiwa kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya taifa ya Kenya Harambee Starlets, mchezo utakaochezwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 katika uwanja wa Amani, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kukiandaa kikosi hicho kuwa tayari kabisa kwa ajili ya fainali hizo ambazo zitafanyika Congo Brazzaville. Kwa hiyo tumepata mchezo wa kirafiki na kwa mujibu wa kocha timu inaendelea na mazoezi asubuhi na jioni katika uwanja wa Amani na uwanja wa Fuoni, na taarifa ya wachezaji wote wapo katika hali nzuri na wanaendelea kujiandaa. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo wa kirafiki tarehe 23 mwezi wa 8 katika uwanja wa Amani Zanzibar, Twiga Stars dhidi ya Harambee Starlets.
Kutoka Dar es Salaam ni mwanamichezo wako Kibwana Dachi.